Tumeokota alama moja. Ndivyo bingwa anapocheza katika situation ngumu, tumeweza kupata point, maisha yanaendelea. Ligi bado, mechi bado nyingi, lakini kwa leo tunasema alhamdulillah.
Kwako wewe binafsi, man of the match ya Diarra unaitafsiri kwenye engo gani?
Yeah. Ame deserve kwa sababu hatukuwa katika kiwango bora kwenye pitch na wenzetu walikuwa bora. Hapo unahitaji goalkeeper bora kuweza kusaidia timu. Ndio maana Diarra amefanya kazi yake leo. Simba walikuja leo na kila kitu. Hivi mnajua kama walipita mlango huu wa VVIP leo?
Tena kwa kuvunja.
Kwa mara ya kwanza duniani Simba wamepita VVIP.
Wamepita vipi?
VVIP wamevunja hapa, wameingia ndani.
Yeah.
Maana yake watu hao walidhamiria kila kitu kwa ajili ya kufuta uteja. Haijakuwa bahati kwao, wamepata pointi moja, imekuwa bahati kwetu kwa tulivyocheza tumepata pointi moja. Alhamdulillah, ligi inaendelea.
Kama hali unasema hivyo kwamba hamkuwa bora na wameshindwa kuwafunga. Kwa maana hiyo pia mnajivunia kwa kikosi mlichokuwa nacho kwamba hata msipokuwa bora hamfungi.
Nimekwambia katika nyakati ngumu hauchezi vizuri, unahitaji wachezaji wako wakubwa kukusaidia kwenye pitch.
Yeah. Yeah.
Ali leo Pacome pengo lake limeonekana wazi kabisa kwamba tukianza na Pacome kwanza.
Sio Pacome, usizungumze Pacome. Usizungumze Pacome, zungumza mpira.
Yanga hapana.
Lazima kwa tutoe credit, wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri, lakini nyinyi kwenu pia mmefilisiwa sana
Hapana. Wamecheza, hapana. Cha kwanza tutoe pongezi, wamecheza vizuri. Ndio la kwanza.
Yeah.
Ndio mpira, wamecheza vizuri.
Yeah.
Walikuwa na nafasi ya kushinda mechi, tulikuwa na mchezaji mkubwa golini Djigui Diarra ametusaidia, tumetoka na pointi moja basi.
Lakini unasema kipa akipewa man of the match.
Ndio mpira huyu Diarra hajaletwa hapa kukata nyanya, ameletwa kukudaka katika mechi kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo amedaka leo kafanya kazi yake.
Sawa sawa. Kwako hii Ali Kamwe ina
Kwako hamjaona kabisa pengo la Pacome.
Yaliyokuwa mapungufu leo, ndio maana kuna uwanja wa mazoezi, tunakwenda kufanya mazoezi, tunakwenda kuboresha. Kwa sababu ligi bado. Huu ndio mchezo sio wa 11 kama sikosei, kwa bado michezo mingi mbele. Leo tumepata pointi moja, difference kati yetu na wao imebakia pointi 5, tunaendelea na ligi.
Ukisikia wanajilinganisha na nyinyi unapata kitu gani?
Mwisho wa msimu atakayekumbukwa hapa ni bingwa, sio ambaye ameshinda dabi. Tumepata pointi moja, difference bao 5 kati yetu na wao. Huenda kuna timu nyingine zitaongeza gap ya point, lakini muhimu point 5 kati yetu sisi na Simba zibakia pale pale, ligi inaendelea.
Alama moja inakunyonge huzuni.
Mimi leo sijapata huzuni yoyote.
Hata kidogo.
Kama watu hawa leo wamekuja kucheza hapa jana, viongozi wao walikesha hapa usiku wa manane,
Usiku kucha.
Okay.
wamekuja hapa watu wazima, unamheshimu kabisa, mtu mnene katembea hapa bila nguo usiku wa manane, ameoka katikati ya uwanja. Watu hawa wamekuja leo, wachezaji wao wamekubali wote kuwa vinyamkela, kila ana chupa yake, kila dawa, kila mchezaji. Nyewe wote mmeona, waandishi msio wanafiki, kila mchezaji amekubali kuwa kinyamkela, ameingia anamwaga dawa.
Bonge la dumu yani.
Walikuwa hawana iana.
Ile iliwaharibu mind.
Watu hawa wamepita leo VVIP kupata pointi moja, na nakwambia wao watakuwa wanajilaumu kuliko sisi kupata alama moja.
Okay.
Ile iliwaharibu
Waambie kweli, waambie kweli.
Hapana, hapana. Mechi imeisha, najipanga na mchezo unaofuata. Mechi na Singida, tunajiandaa na Singida inshallah.